Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, usiku wa kuamkia leo Harmonize alikuwa na show huko Denmark ambapo tumeona videos ambazo zimesambaa huko Instagram, lakini pia hata yeye aliposti kupitia Insta story yake, na kwa jinsi ambavyo tumeweza kuzitazama hizi videos tunaona Harmonize amefanya show kubwa, na kwa asilimia kubwa watu ambao wameweza kuhudhuria kama ambavyo unaweza kutazama hapo ni Harmonize. Hii ina maana kuwa muziki wa Bongo Flava unaendelea kupenetrate. Hebu zitazame hizi videos, lakini pia angalia audience ya hao watu ambao wamefika kwenye show yake. Kwa asilimia 99 naweza nikasema ni wazungu, lakini pia hata mapokezi ambayo Harmonize ameyapata naweza nikasema ni mapokezi makubwa sana. Tukiangalia hata kwenye ulinzi, tazama hizo au mabodyguard ambao wanamlinda Harmonize, unaona kabisa Harmonize amezingatiwa, lakini pia hata mapokeo yamekuwa makubwa ukilinganisha labda na shows nyingine ambazo amewahi kuzifanya. Tumekuwa tukizoea kuwa watu ambao wamekuwa wakimlinda ni yule bodyguard wake Mudi Mnyama, lakini pia na wengineo. Sasa hii imekuwa tofauti kwa Denmark. Tunaona ulinzi ambao wanao ni ulinzi wa kutoka huko huko. Tazama hao bodyguards. Sasa unaona kabisa hapa ulinzi umezingatiwa, mbavu na nini. Look at that guy, huyo bodyguard mwingine hapo ni bonge moja la mbavu na nini. Lakini pia tukiachana na hayo, Harmonize amefanya show kubwa sana. It's one of the big shows ambayo ameweza kuzifanya, lakini pia mapokeo hapa nikisema mapokeo namaanisha kwa audience, kwa watu ambao wameweza kufika kwenye show hiyo ni wazungu. To imagine Harmonize anaenda kuwaimbia wazungu, lakini pia hata yeye amekuwa akizungumza kuhusiana na yeye kuimba nyimbo za Kiingereza na nini, nyimbo kuhiti. Tukichukulia mfano Single Again, ni bonge moja la hit song ambayo imehit si Tanzania peke yake hadi nje ya mataifa mengine. Kwa hiyo nadhani ni moja ya nyimbo ambayo imemfanya watu au wazungu waweze kumfuatilia kwa ukubwa zaidi. Bana, huu ni Harmonize. Neno moja kwake wewe ambaye unatazama sasa hivi, lakini pia unadhani muziki wa Bongo Flava upo kwenye njia gani, au njia ambayo muziki wa Bongo Flava upo ni njia sahihi? Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV. Subscribe hapo, lakini pia usahau kunifollow kupitia page yangu ya Instagram. Ukiandika Nicky Tozi unakuwa umetisha zaidi. Until next time, bye bye.